Utabiri wa nyota yako leo Alhamis tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahisi msukumo mpya wa nguvu na motisha. Mpangilio wa mwezi na Mars unakutia moyo kuchukua hatua thabiti kuelekea malengo yako. Hivyo ni wakati mwafaka wa kuanzisha miradi mipya au biashara. Uwezo wako wa uongozi uko juu, lakini jihadhari na kukurupuka kwa maamuzi yasiyopangiliwa. Mawasiliano yako na wenzio kazini yanaimarika, lakini hakikisha unasikiliza kama vile unavyozungumza. Katika mapenzi siku hii ya leo, unahitaji kusawazisha uhuru na ukaribu. Ikiwa huna mpenzi, kuna uwezekano kukutana na mtu wa kipekee kwa njia isiyotarajiwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni siku ya kufanya maamuzi ya busara. Epuka matumizi ya ghafla na zingatia uwekezaji wa muda mrefu. Katika afya siku hii ya leo, tumia nguvu zako kwa mazoezi ya mwili yanayokuimarisha kimwili na kiakili. Mazoezi ya kutafakari au mindfulness yatakusaidia kupata utulivu wa kiakili. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni mdarasini. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mwezi ukiwa katika nyota yako, leo ni siku nzuri ya kujipa starehe na kufurahia maisha. Hisia zako ziko juu, hivyo ni wakati mwafaka wa kushiriki katika shughuli zinazokuletea furaha kama kupika au kulima bustani. Ushawishi wa Venus unaimarisha maisha yako ya kimapenzi. Unaweza kupanga jioni maalum na mpenzi wako au kuanza safari mpya ya mahaba kama bado uko peke yako. Katika kazi siku hii ya leo, uvumilivu wako unaleta mafanikio na jitihada zako zinaonekana. Kifedha siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kupitia mipango yako ya matumizi na kuhakikisha uko kwenye njia salama. Usisahau majukumu yako ya kila siku, kwani makosa madogo yanaweza kusababisha matatizo makubwa. Majadiliano ya kifamilia yanaweza kujitokeza, hivyo utulivu na busara yako vitasaidia kuleta suluhisho. Kiafya siku hii ya leo, zingatia mlo wenye afya na fanya mazoezi mepesi. Kiroho, leo ni siku nzuri ya tafakari. Andika mawazo yako ili kuelewa malengo yako ya ndani na kuyalinganisha na maisha yako halisi. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mrujuani, manukato ni mvinyo mtamu. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unapata uwazi wa mawazo na mtazamo mpya kuhusu mambo yaliyokuwa yakikuchanganya. Muunganiko wa Mars na Mercury unakupa uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha na kushawishi wengine. Hivyo ni wakati mzuri wa mikutano au majadiliano. Kijamii siku hii ya leo ni siku nzuri ya kuungana tena na marafiki, lakini hakikisha unasikiliza wengine kama vile vile unavyoongea wewe. Katika mapenzi siku hii ya leo, mawasiliano ni msingi wa mahusiano mazuri. Ikiwa una mpenzi, kushiriki mawazo na ndoto zako kutaimarisha uhusiano wenu. Wanaotafuta mapenzi wanaweza kukutana na watu wapya wa kuvutia. Kifedha siku hii ya leo, hakikisha unatatua masuala yoyote uliyopuuzia ili kuwa na msingi imara. Kiafya siku hii ya leo, kunywa maji ya kutosha na pata usingizi wa kutosha ili usichoke sana kutokana na ratiba yako yenye shughuli nyingi. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mwezi ukiwa katika nyota ya maji, leo unapata msukumo wa kiroho na kimhemko. Unahisi kuwa na uelewa mkubwa wa hisia za watu waliokuzunguka. Hivyo ni siku nzuri ya kuimarisha mahusiano kwa kuonyesha huruma na kuelewa wengine. Kazini siku hii ya leo, ushirikiano unaleta matokeo bora na kushirikiana na wengine kunaweza kufungua fursa mpya zisizotarajiwa. Ikiwa unakabiliwa na changamoto za kibinafsi, zungumza na mtu unayemwamini kwa ushauri. Nyumbani siku hii ya leo, shughuli za kifamilia au kuboresha mazingira yako ya kuishi zitakuletea amani na furaha. Kifedha siku hii ya leo, Hakikisha unafanya ukaguzi wa bajeti yako na kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Katika mapenzi siku hii ya leo, vitendo vidogo vya upendo vinaweza kuwa na maana kubwa. Tumia muda bora na mwenzi wako. Wale wasio na wapenzi wanaweza kukutana na mtu wa kuvutia kupitia maslahi ya pamoja. Katika afya siku hii ya leo, jitahidi kula vyakula vyenye virutubisho na ufikirie kujaribu mbinu mpya za kujenga mwili kama yoga au kutafakari. Leo ni siku nzuri ya kujitathmini na kujenga misingi imara kwa maisha yenye furaha na utulivu. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mbao za sandalwood, manukato ni rozi. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo jua linamulika sekta yako ya ushirikiano na unahamasika kushirikiana na wengine katika kazi na mahusiano binafsi. Uvuto wako wa asili unawavutia watu, na hii ni nafasi nzuri ya kujenga mitandao yenye manufaa. Katika mahusiano ya kimapenzi siku hii ya leo, onesha shukrani na upendo kwa mpenzi wako, kwani vitendo vidogo vya upole vinaweza kuimarisha uhusiano wenu. Ikiwa uko single, kuna uwezekano kukutana na mtu kupitia shughuli za kijamii. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unachunguza kwa makini mikataba au mipango ya pamoja kabla ya kufanya uwekezaji mkubwa. Kazini siku hii ya leo, uongozi wako unatambulika na unaweza kupewa majukumu mapya yanayokufaa. Hata hivyo, hakikisha unapata usawa kati ya kazi na maisha yako binafsi ili usijikute ukichoka kupita kiasi. Kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya nguvu kama kukimbia au kuogelea yatakusaidia kuachilia nishati yako yenye moto. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi wa manemane, manukato ni mchaichai. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo una mwangaza wa kiakili na uwezo wa kupanga mambo kwa umakini. Ushawishi wa Mercury unakusaidia kutatua matatizo kwa ufanisi. Hivyo ni siku nzuri ya kupanga malengo yako na kufanya marekebisho yanayohitajika. Katika kazi siku hii ya leo, wenzako wanathamini bidii yako na huenda ukapata pongezi kwa juhudi zako. Hata hivyo, weka mipaka yako wazi ili usijikute unabeba majukumu mengi kupita kiasi. Katika mapenzi siku hii ya leo, kuwa na uvumilivu na upendo kwa mwenzi wako kutaimarisha uhusiano wenu. Ikiwa kuna kutokuelewana, mazungumzo ya wazi yatasaidia kusuluhisha mambo. Kifedha siku hii ya leo, panga bajeti yako kwa makini ili kuhakikisha unaelekea kwenye utulivu wa kifedha. Kiafya siku hii ya leo, zingatia kunywa maji ya kutosha na kula vyakula vyenye lishe bora. Kiroho siku hii ya leo, kujihusisha na kusoma vitabu au kufanya tafakari kunaweza kusaidia kuweka akili yako kwenye mstari sahihi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mdarasini, manukato ni manjano. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kupendelea uwiano na amani, kitu ambacho kinahusiana sana na tabia yako ya asili. Mwezi unashirikiana na Venus kukuhamasisha kufurahia urembo na uhusiano wa kijamii. Katika kazi siku hii ya leo, diplomasia yako inasaidia kupunguza migogoro, na hii inaweza kukufanya kuwa kiungo muhimu katika kutatua changamoto zinazojitokeza. Katika mapenzi siku hii ya leo, ni siku nzuri ya kupanga kitu maalum kwa mpenzi wako au kujaribu kitu kipya katika uhusiano. Ikiwa huna mpenzi, kuna uwezekano kukutana na mtu wa kuvutia kupitia shughuli za kijamii au maslahi ya pamoja. Kifedha siku hii ya leo, hakikisha unapitia miradi ya pamoja ili kuhakikisha inaleta faida. Katika afya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumzisha mwili na akili kama yoga au kutembea kwa utulivu. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni udi, manukato ni waridi. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo anga na nyota zinakuhimiza kufanyia kazi mabadiliko ya ndani na kutafakari maisha yako. Ushawishi wa Pluto unaleta msukumo wa kutathmini malengo yako na mahusiano yako kwa kina. Katika kazi siku hii ya leo, tumia sirika zako kali kuelewa mazingira na kufanya maamuzi yenye busara. Ushirikiano ni bora kuliko ushindani kwa sasa. Hivyo jaribu kufanya kazi na wengine kwa ufanisi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupata fursa za kiuchumi, lakini hakikisha unazichunguza kwa makini kabla ya kuchukua hatua. Katika mapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako unaweza kuwa wa kina zaidi kupitia mazungumzo ya kweli na ya wazi. Ikiwa huna mpenzi, kuna nafasi ya kukutana na mtu anayevutia kupitia mijadala ya kiakili au safari za kiroho. Kiafya siku hii ya leo, zingatia afya yako ya kiakili na kimwili kwa kutengeneza utaratibu wa mazoezi na lishe bora. Tafakari na kutumia muda peke yako kunaweza kusaidia kuleta utulivu wa ndani. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni manemane, manukato ni pachol. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Nyota zako zinakuletea hamasa kubwa ya kujifunza na kugundua mambo mapya leo. Ushawishi wa Jupiter unakufanya kuwa na mtazamo wa matumaini na hamu ya kusafiri au kuanza miradi mipya. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako ya ubunifu yanaweza kuvutia watu muhimu. Hivyo tumia fursa hii kuonyesha uwezo wako. Hata hivyo, hakikisha unazingatia maelezo madogo ili kuepuka makosa. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni siku nzuri ya kufikiria uwekezaji wa muda mrefu, lakini epuka maamuzi ya haraka. Katika mapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako utanawiri kupitia mazungumzo ya kweli na mipango ya kusisimua. Ikiwa huna mpenzi, unaweza kukutana na mtu wa kuvutia kupitia safari au masomo. Katika afya siku hii ya leo, weka mwili wako imara kwa mazoezi na chakula bora. Kuwa na muda wa kutafakari au kuandika mawazo yako kutakusaidia kupata uwazi wa kiakili. Rangi ya bahati ni bluu angavu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni udi wa Kiarabu, manukato ni sandalwood. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahamasishwa kupanga na kuweka msingi imara kwa mipango yako ya baadaye. Mvuto wa Saturn unakuhimiza kuwa na mtazamo wa muda mrefu na kutumia busara katika maamuzi yako. Katika kazi siku hii ya leo, nidhamu yako inakupa faida kubwa na huenda ukapewa nafasi ya kuongoza au kupokea pongezi kwa juhudi zako. Hakikisha unahifadhi usawa kati ya kazi na maisha binafsi ili kuepuka uchovu. Kifedha siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuangalia uwekezaji wako na kuhakikisha unafuata mkakati wa kifedha uliothabiti. Katika mapenzi siku hii ya leo, utulivu na uwazi vitasaidia kujenga msingi thabiti wa mahusiano yako. Ikiwa huna mpenzi, unaweza kuvutiwa na mtu mwenye maono sawa na yako kuhusu maisha. Kiafya siku hii ya leo, zingatia usingizi mzuri na lishe bora ili kudumisha nguvu zako. Kiroho siku hii ya leo, kutafakari au kujihusisha na shughuli zinazokuletea amani kutakusaidia kuhisi utulivu wa ndani. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mvuje, manukato ni mkunazi. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kufikiria kwa njia mpya na kuangalia jinsi unavyoweza kutumia ubunifu wako kwa manufaa yako na jamii inayokuzunguka. Ushawishi wa Uranus unakuhimiza kuwa mbunifu na kujaribu mambo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yanaweza kuleta mabadiliko makubwa, hivyo usiogope kushiriki fikra zako. Ushirikiano na watu wenye mtazamo kama wako unaweza kuzaa matunda mazuri. Kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupata fursa za kipekee, lakini hakikisha unazipitia kwa makini. Katika mapenzi siku hii ya leo, mazungumzo kuhusu mipango ya baadaye yanaweza kuimarisha uhusiano wako. Ikiwa huna mpenzi, kuna uwezekano wa kukutana na mtu kupitia shughuli za kijamii au kiteknolojia. Kiafya siku hii ya leo, jaribu mazoezi mapya au njia tofauti za kujenga mwili na akili yako. Kiroho siku hii ya leo, zingatia kubadilika na kukubali mabadiliko kama sehemu ya ukuaji wako wa kibinafsi. Rangi ya bahati ni bluu, Nambari ya bahati ni 11, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri ya kujikita katika ubunifu na uelewa wa kiroho. Mwezi unavyoshirikiana na Neptune unakuongoza kuelekea tafakari ya kina na maono mapya kuhusu maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, tumia kipaji chako cha hisia kali kuelewa mazingira yako na kufanya maamuzi bora. Ushirikiano mzuri na wenzako utaleta mafanikio. Kifedha siku hii ya leo, fuata hisia zako, lakini hakikisha unathibitisha ukweli kabla ya kufanya maamuzi makubwa. Katika mapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji uelewa wa kina. Hivyo onyesha upole na kujali zaidi. Ikiwa huna mpenzi, kuna uwezekano kukutana na mtu kupitia shughuli za kiroho au sanaa. Kiafya siku hii ya leo, zingatia kupumzika na kufanya shughuli zinazokuletea utulivu kama muziki, uchoraji au kutembea baharini. Kiroho siku hii ya leo, tafuta maana ya kina katika maisha yako kupitia kutafakari au kusikiliza sauti yako ya ndani. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni udi wa harufu nzuri, manukato ni jasmine. Huo ndio utabiri wa nyota yako wa tarehe 20 Februari mwaka 2025. Natumai umepata mwanga wa kutumia siku yako kwa hekima na mafanikio. Basi nikusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Asante, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyokuja. Bye bye.